Karibu kwenye simulizi Tamaduni Zetu. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto. Kioo cha utamaduni Afrika, jamii ya Maa wanapatikana kusini mwa bonde la Ufa nchini Kenya na mkoa wa Arusha nchini Tanzania. Jua linachomoza kwa rangi ya dhahabu juu ya milima inayoviringa. Kuna jamii hai ya Wamasai. Hewa imejaa sauti za kengele za ng'ombe na milio ya wanyamapori, ikichora picha ya maisha yaliyojikita kwa undani na asili. Wamasai wanajulikana kwa utamaduni wao tajiri na mila. Wameishi hapa kwa karne nyingi, wakipitisha hadithi zinazokumbukwa kwa vizazi. Katika kijiji cha Ngong, jamii inazunguka karibu na kraals, ambapo makundi ya ng'ombe, ishara ya mali na hadhi, yanahifadhiwa. Wanaume wakiwa wamevalia shuka zenye rangi angavu hukusanyika kushiriki habari na kujadili mambo ya ardhi, wakati wanawake wanajihusisha na kazi za mikono ya mapambo, wakitengeza mikufu na bangili za kuvutia vinavyoashiria urithi wao. Kila kipande kinasherehesha hadithi, mara nyingi ikionyesha uzoefu wa kibinafsi au matukio muhimu ndani ya jamii. Hadithi moja ni ya Amani, kijana shujaa wa Wamasai anayejulikana kwa ujasiri wake na uhusiano wake wa kina na ardhi. Baba ya Amani, mzee anayeheshimiwa, mara nyingi alisimulia hadithi za mababu zao waliokuwa wakitembea nyikani, wakiishi kwa ushirikiano na wanyamapori. Hadithi hizi zilimjengea Amani heshima kubwa kwa asili na tamaa ya kuilinda. Siku moja ya bahati mbaya, wakati akichunga ng'ombe, Amani aliona mabadiliko katika tabia ya wanyama. Kundi lililokuwa na amani lilianza kuwa na wasiwasi na halisi hatari. Akifuatilia hisia zao, alitembea ndani zaidi ya savana na kugundua kundi la simba likiwinda karibu. Akielewa uwiano na maisha katika bonde, Amani aliwakumbusha wachungaji wenzake na pamoja walipanga mpango wa kulinda ng'ombe na simba. Wazee walipongeza Amani kwa hekima yake, wakisisitiza umuhimu wa kuishi na ushirikiano na asili badala ya kutaka kuitawala. Tukio hili lilizindua juhudi za kijamii kuunda korido ya wanyamapori. Iliwaruhusu wanyama kusafiri salama katika ardhi hiyo wakati wakilinda ng'ombe wao. Vitendo vya Amani havikumpa tu uokoaji kundi, bali pia vilileta upya heshima kwa uhifadhi wa wanyamapori ndani ya jamii ya Wamasai. Msimu ukiendelea kubadilika, jamii ilisherehekea na kuashiria mpito wa vijana kuwa wapiganaji. Ilikuwa ni wakati wa rangi angavu, nyimbo na ngoma na hadithi za ujasiri na fahari ya mababu zikisambazwa. Amani sasa akiwa mpiganaji, alisimama kwa ujasiri kati ya wenzake akionyesha maadili ya ujasiri na heshima kwa ardhi. Safari iliguswa kwa undani, ikiwatia moyo vizazi vidogo kuenzi mila zao huku wakikumbatia wakati ujao. Maisha katika jamii ya Wamasai hayajafanywa tu na changamoto, yanakuwa katika umoja, uvumilivu na sherehe za maisha. Kila siku huanza na jua linalochomoza, likileta ahadi ya hadithi mpya na uzoefu wa pamoja. Wanawake wa kijiji hukutana pamoja kuandaa chakula, mara nyingi wakitumia maziwa freshi na ugali, chakula cha msingi kilichotengezwa na mahindi. Kicheko na mazungumzo yao yanafili hewa, yakitengeza picha ya sauti inayowakumbusha joto la uhusiano wao. Licha ya shinikizo la kisasa na mabadiliko ya hali ya hewa, Wamasai wamebaki thabiti katika mila zao. Wanaweza kubadilika wakijifunza kuunganisha desturi zao za zamani na mbinu za kisasa.
Shule zimeanzishwa na ingawa elimu inathaminiwa, jamii inahakikisha kwamba mafundisho ya kitamaduni hayapotei. Watoto wamepewa mafunzo ya sanaa ya kusimulia hadithi, umuhimu wa historia yao na ujuzi muhimu wa maisha katika ardhi. Wakati giza linaposhuka, kijiji hukusanyika karibu na moto, wakishiriki hadithi na nyimbo zinazounganisha jamii. Wazee wanasimulia hadithi za uumbaji na uhusiano wa kiroho na ardhi, wakisisitiza imani ya Wamasai katika uhusiano wao wa karibu na viumbe vyote ulimwenguni. Amani mara nyingi hushiriki uzoefu wake, akiwakumbusha wenzake wajibu wao kama walinzi wa ardhi. Katika moyo wa kusini mwa bonde la Ufa, Wamasai wanaendelea kustawi wakijielekeza kwa mchanganyiko wa utamaduni na uvumilivu. Hadithi zao zikiwa na maana na kusudi, zinatukumbusha umuhimu wa kuhifadhi utamaduni na asili. Katika hii ardhi ya upeo mpana na roho isiyoyumba, Wamasai wamebaki kama walinzi wa urithi wao, wakitunga simulizi inayoshughulika na pulsi ya dunia. Ndiyo simulizi Tamaduni Zetu. Msimulizi wako ni mimi Mutai Kipruto kutoka Oh Africa Simulizi.